Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka, Mungu wa Shake na Shadrake na Abednego, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo siku ya leo. Mtoto wa Mungu, ni kwa neema tu mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, maana hatuna ujanja tungeweza kutumia ili tuweze kuifikia siku hii. Basi ninasema heri ya mwaka mpya, mwaka wa 2023. Basi ikiwa ni mwezi kabisa, mwezi wa kwanza ambao ndio mwezi unaoanza mwaka huu, ambao ujumbe wa kwanza ninaosema tunapoitiwa kuitangaza habari njema, kumshuhudia Yesu Kristo wa msalaba bila kuwa na woga, bila kuwa na aibu mahali popote ulipo. Maana na wengine wanaotangaza mambo ya dunia wanayatangaza, lakini wakati umefika, wewe ambaye umekubali, umebatizwa, wewe ambaye umekubali Kristo kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi anza kusimulia makuu yake, anza kumtangaza bila kuona hofu, bila kuona aibu, bila kuogopa. Haleluya! Mungu wetu anaishi na mkono wake una nguvu. Basi karibuni mtoto wa Mungu, twende kumwambia Mungu asante. Maana Zaburi ya 4 mstari wa 8 ndio nasema, nalala na kupata usingizi kwa amani. E Mwenyezi Mungu, we mwenyewe unaniweka salama. Hakuna mwingine ambaye ananiweka salama, hakuna mwingine ambao anakuweka salama. Tuombe, tumwambie asante. Sijui kama wewe unajisikia kumwambia asante, ila mimi najisikia kumwambia Mungu asante. Haleluya. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeungana ili tukwambie asante, tukitafakari kwamba hatukuwa wema kuwazidi hao wengine ambao wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu. Kuna ambao tunawafahamu, kuna ambao ni ndugu, kuna ambao ni wafanyakazi wenzetu, kuna ambao ni watumishi wa Mungu, kuna ambao ni ndugu zetu, warafiki wa jirani zetu, lakini muda na saa hii wamegeuza majina na kuitwa marehemu. Tumeelewa kwamba Baba, tuna ujanja tungetumia, wala sio uwezo, sio akili, wala sio fedha tungeweza kutumia tuione siku ya leo, ila tunakiri kwamba ni kwa rehema zako, ni kwa huruma zako, ni kwa upendo wako. Basi tunakutukuza Jehova Jire. Ni heri wewe uongezeke nasi tupungue, ni heri wewe uinuliwe nasi tushuke, maana wewe peke yako ni pendeleza, maana wewe peke yako unatosha, maana wewe peke yako ndio umefanya tukue hivi tulivyo. Wewe ndio umefanya tuweze kupumua. Hatukuwazidi hao ambao wako wanapumulia katika vyuma, hao ambao wako wanapumulia katika mipira, hao ambao wako katika koma, ila Mungu ni kwa neema tu. Wacha tuseme asante na tukubalie twende mbele zako, tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mutakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaileta mioyo yetu Bwana, tukiomba Yesu turehemu, tutakase na tusafishe, maana kuna sadaka ingine iondoayo dhambi, ni damu yako Bwana Yesu. Wewe ndio tumepewa chini ya jua. Basi tunaomba tuoshe, tutakase, tusafishe, tufinyange. Tazama mawazo yetu, tazama utazama kwetu, tazama fikiria zetu, matendo yetu, kutazama kwetu, kukaa kwetu, hudumu uliyoweka ndani yetu. E Mungu, e Bwana Yesu, kwa damu yako weza utufua ili tusogele kiti chako cha enzi tukiwa tunastahili, tukiwa na kibali. Asante Bwana Yesu. Basi niko mahali hapa Bwana Yesu, sio kwamba nionekane mimi, wala sio kwa ajili ya utukufu wangu, ila ni kwa ajili uonekane na ni kwa ajili ya utukufu wako, ili mimi nipungue, wewe ukaongezeke, ili wewe uinuliwe nami nishuke. Na ndio maana nimekusihi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nireweshe kwa Roho wako utakavyo mwenyewe. Tafadhali Bwana Yesu, naomba basi mjaze na msikilizaji wangu Roho wako, ili aweze kuelewa ujumbe wa leo, ili uweze kukaa ndani ya moyo wake. Na ndio maana ninakualika, karibuni tafadhali ndani yangu, njoo ukajifiche ndani yangu, ufanye huduma yako kama utakavyo, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike katika siku ya leo. Asante Bwana Yesu, nina imani uko mahali hapa na kuweza kumhudumia mtoto wako wa kiume na kike mahali popote alipotoka pande nne za dunia kwa ajili ya utukufu wako, maana wakuko mahali hapa, nami katika jina lako Bwana Yesu ninanyamazisha shetani na utawala wake wote. Basi hana nafasi ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu kuanzia muda na saa hii na dakika hii, nami kwa mamlaka yako Bwana Yesu, nami nimechukua mamlaka hayo na kufunga kila nguvu ya ule mwovu shetani angetumia kuweza kuizuru ibada ya maombi na kuweza kumzuru msikilizaji. Rikatorobosika, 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 zimefungwa ujanja wake wote na mbinu zake zote kupitia jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina yenye uwezo, nalo ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye tena ameniwezesha kunipa nafasi hii. Tayari nimekwisha sema kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuitangaza habari njema. Ni mwaka wewe ambaye umekubali kubatizwa, umekubali kuungana na Kristo, kumtangaza huyu Kristo, kumshuhudia huyu ambaye umekubali ujumbe unaopokea kutoka kwa watumishi wa Mungu mbalimbali. Mahali unapoingia kanisani au kwenye madhehebu fulani, ujue kwamba sio kwa ajili ya kubakia na wewe, lakini kwenda ukabisa wengine. Maana tunaitiwa kumtangaza Kristo ulimwenguni. Waambie ni kweli, kuna wakati utatukananwa, kuna wakati utadharauliwa, kuna wakati atakwambia kwamba unajifanya kama wewe ndio unaomba. Kuna maneno mengi wataweza kukwambia, lakini wewe sio wa kwanza. Tafakari, hata mitume walitukananwa, walipigwa, lakini hawakunyamaza kimya wala hawakusimamisha kuifanya huduma ya Mwenyezi Mungu. Basi karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu katika Injili takatifu ya Luka, Injili takatifu ya Luka sura ya 9. Ninasoma mstari wa 25 hadi wa 26. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Je, kuna faida gani mtu kupata utajiri wote wa dunia kwa kujipoteza au kujiangamiza yeye mwenyewe? Mtu akinionea aibu mimi na mafundisho yangu, Mwana wa mtu atamuonea aibu mtu huyo wakati atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno la leo inakuja tena kutusaidia kama nimekwisha sema, tunaitiwa kumtangaza Kristo bila kuwa na hofu au kumwonea aibu mahali popote ulipo. Haleluya. Leo tunaambia kwamba mtu akipata utajiri wote wa dunia, sema utajiri. Watu wengi wanapiganana vita, kuuana, kutengana, Uadui kwa sababu ya kutafuta tumbo, kwa sababu ya kutafuta utajiri. Kuna ambao wanatumia mizizi, kuna ambao wanatumia kila aina ili waweze kupata utajiri. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini nina neno moja nikisimamia neno hili ambayo nataka nizungumze. Tunaambiwa kwamba mtu akipata utajiri wa dunia yote, maana akipata yale yote na yatamani kuyapata, maana akipata yale yote moyo wake unatamani yapate, lakini akijipoteza mwenyewe, maana akipoteza uhai wa milele, uzima wa milele, kuna faida gani? Haleluya! Nikipata yote ninayoyatamani ndugu yangu, lakini nisipate uhai wa milele, nisipate uzima wa milele, hiyo fedha, huo utajiri utanisaidia nini? Wakati nikisimama mbele ya Yesu, mbele ya hukumu, nitasema nilikuwa tajiri, nitaonesha nini? Ni kitu gani nitapeleka mbele zake? Na ndio maana ninataka niweze kushauri katika muda na saa hii. Maana yake ujumbe unakuja kunishauri na ukushauria, ili tusipende dunia na mambo yaliyo yote. Mambo yaliyo katika dunia ana mwisho, lakini tulipende neno la Yesu, tulipende neno la uzima, maana neno la uzima ni hiyo habari njema tunaolisikia, tunaoisikiliza kila mara, ikatujenge, ikatuwezeshe katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Naamini nilishasema mara nyingi kwamba hapa duniani hatuwana na makao ya kudumu, maana mimi na wewe ni msafiri. Mimi na wewe ni msafiri, tunapita. Na ikiwa tunapita, basi tujijengee nyumba mbinguni kwa matendo mema, kwa kumupenda Kristo, kwa kumuiga yeye ambaye ametuonesha upendo, ametuonesha jinsi ya kupendana, ametuonesha jinsi ya kuomba, ametuonesha jinsi ya kuungana na Baba wa mbinguni. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na tena natuambia kwamba mtu akimwonea aibu na mafundisho yake, kumshuhudia, kumtangaza, basi naye mwana wa Bwana Yesu naye atakonea aibu wakati atakapotokea, wakati atakapokuja kuchukua kanisa, kuchukua waliomwamini mbele ya Baba yake na mbele ya malaika watakatifu. Kwa sababu nikimwonea aibu kumshuhudia kama naishi, kumshuhudia kama ndiyo Bwana na Mwokozi, kumshuhudia kama yeye ndiye aliyo na uzima, aliyo na uhai, sio binadamu aliyo na uhai, sio mtumishi wa Mungu aliyo na uhai, sio rais aliyo na uhai wa milele, sio mfalme fulani, lakini kuna ni Bwana mabwana, ni Mungu peke yake, ni Bwana Yesu wa Nazareti ambaye ni mkombozi wa ulimwenguni. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Kubali leo mtoto wa Mungu, anza kuambia ndugu zako, rafiki zako, hata wakutukanane, hata wakuambie vibaya, usione aibu kuambia habari njema, usione aibu kusema ukweli, usione aibu kushuhudia ukweli, maana katika ukweli kuna uzima. Haleluya! Wangapi wanakubali siku ya leo kwanza kumshuhudia Kristo, kumtangaza Kristo? Waambie waganga wa kienyeji, waambie hao ambao wanasema Mungu hayupo, waambie, watangazie, waambie Yesu yupo na tarudi, ukubali usikubali. Kwa nini mambo mengine tunayaongelea? Tukiwa tunaongea mambo ya dunia hatuchoke, hatuone aibu, hatuone na hofu, tunayaongelea, tunacheka, tunafurahia. Tazama maneno ulikuwa unaongea na rafiki yako, tazama maneno ulikuwa unaongea na jirani yako, tazama maneno ulikuwa unaongea na mfanyakazi mwenzako. Mara ngapi umesema juu ya Yesu? Mara ngapi umesema juu ya uzima ujayo, juu ya uhai?
Mara ngapi umesema? Lakini mara nyingi tunasema juu ya dunia. Mara nyingi tunasema juu ya kupata fedha. Mara nyingi tunasema juu ya mambo ya kufurahisha miili yetu. Mara nyingi tunasema mambo ya aibu, lakini tunakataa kumtangaza Yesu wa Nazareti. Lakini leo baba, wewe mama, kijana, binti, ninakutuma wewe ambaye umekubali kuungana na Kristo kupitia ubatizo, wende ukamtangaze, usione aibu hapo kazini, hapo shuleni, hapo ulipo, mahali ulipo pamoja na marafiki, mahali ulipo pamoja na wajirani, hapo kazini mnaotumika pamoja, waambie habari ya Yesu, waambie kuna Yesu na tena Yesu atarudi, na natuitia kufanyaje? Kumfuata, kutenda mema, kuwa na upendo, kusaidiana, kujiepusha na uovu, kujiepusha na uovu, tujiepushe na uovu. Hata leo tukipata maana utajiri wowote, na waambie hatukipata utajiri wowote, lakini kama utoe kwa Bwana, hautoke kwa Mungu, maana hautoe kwa Mungu ni bure, ni bure. Maana yake kwa kuwa Mungu akikupa utajiri atakupa na hekima tena ya kuweza kutumia ule utajiri ambaye amekupa, ili na utakuwa mnyenyekevu, utaonekana ufai, utaonekana kuna chochote uko nacho kwa sababu hekima ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Najua kwamba hautaona, utaona hofu, utaona huruma, utaonea huruma wengine, na amekujalia neema hiyo ili uweze kujalia neema wengine, uweze ubariki wengine, ubariki maskini huyo, hata mmoja yatima huyo apokee, aweze kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wewe, aweze kumsifu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wewe au kwa ajili yangu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu tunaitiwa, ni wakati mwaka huu. Mwaka huu sio mwaka wa kulala, ni mwaka wa kuihubiri Injili, ni mwaka wa kuungana, tusimulie makuu ya Kristo, tusimulie makuu na utendaji wa Mwenyezi Mungu, na tusimulie kwamba duniani sisi ni wageni, sisi ni wasafiri. Ukubali usikubali, hapa duniani mimi sina makao ya kudumu, sina makao ya kudumu. Nimekuja tena mikono tupu. Unaona mikono yangu iko wazi, hakuna chochote kiko ndani ya mikono, na nitarudia hivi hivi. Mwambie ndugu yako, mwambie rafiki yako, mwambie anayojivunia utajiri, mwambie ndugu yangu, ukitaka nyenyekea, ukitaka nyenyekea. Maana kulikuwepo watajiri dunia hii, kulikuwepo maraisi, kulikuwepo wafalume, kulikuwepo waheshimiwa fulani, lakini leo wanaitwa marehemu, walio na majina ya marehemu. Kwa nini tusinyenyekee? Kwa nini tusitumike vyema kwa hekima? Kwa nini tusitumike kwa unyenyekevu? Tuongoze kwa ujasiri na kwa hekima itokee kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tena ninakualika mtoto wa Mungu, ombea taifa yako, ombea rais, ombea viongozi, maana usije unabaki unanungunika, mbona kiongozi wetu anaongoza vibaya, lakini haujatenga muda wa kumwombea, haujapata nafasi ya kumwombea. Tenga muda wa kuombea viongozi wenu, tenga muda wa kuombea taifa yenu, tenga muda wa kuombea ambao wanawasimamia, tenga muda tena wa kuombea watumishi wa Mungu, na ndipo tutaishi katika amani, na ndipo tutaendelea kumfahamu Mungu zaidi, tutaendelea kuelewa kwa kuwa Mungu ndiye alituonesha upendo. Mungu ni upendo, apendaye watu. Alitupenda tungali tunanuka dhambi, alitupenda kabla hatujamfahamu, alinipenda akakupenda kabla mimi na wewe hatujamfahamu, tungali tumevaa lahana. Haijaisha, unapitia magumu, unapita katika matatizo na shida na tabu, lakini enda kumwambia Mungu asante na amini, wakati ukifika Na saa ikifika utaona mkono wa Bwana Mungu atakapojitukuza mwenyewe, na utukufu na machozi yako atayafuta. Atafuta machozi yako baba, atafuta machozi yako mama. Umenungulika muda mrefu, unalia, ni kweli, kwa yale ambayo anakupata kila mara, anakupata kila muda, unaona ni shida, unaona kwamba unaanza kunungunika, unaanza ufikiria, lakini naendea kukwambia kwamba kuna matumaini kwa Mungu. Kuna matumaini kwa Mungu. Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ukiendelea kuwa imara, ukiendelea kusimama imara, ukiendelea kuangalia imara na kumshuhudia bila kuwa na hofu na woga, kumwonea aibu, hakika kuna siku kuta zitaanguka. Kuna siku kuta zitaanguka. Haleluya! Na ndio maana nataka nikwambie kwamba sisi hatuna kingine tunachojivunia, lakini tunajivunia neno lake. Maana neno lake, mambo yote tunayoyatazama, mambo yote tunayoyatazama ataishi. Hayo tunayoona anapendeza, hayo tunayoona natamani kwa macho yetu, hayataishi. Lakini neno lake, neno lake, habari njema haitaishi hata milele. Neno linadumu, maana neno ni Mungu mwenyewe. Mungu ni neno. Mara ngapi ninazungumza na Mungu? Mara ngapi natenga muda? Iga katika mwaka huu, ndugu yangu, kuongea na Mwenyezi Mungu. Jifunze kusikia sauti ya Bwana. Jifunze ukaa kwenye miguu ya Mwenyezi Mungu. Haleluya! Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Ninaomba ujumbe huu ukusaidie. Leo mimi na wewe tunatumwa kwanza kumshuhudia Kristo, kutangaza Yesu wa msalaba, maana hakuna mwingine ambaye amekubali kutundikwa msalabani. Hakuna mwingine ambaye alikubali kutundikwa msalabani kwa ajili yangu. Ni nani ambaye amekubali kutundikwa msalabani kwa ajili yangu, kwa ajili yako? Ni nani angekubali kuchukua laana zangu, uovu wangu, uovu wako? Ni nani? Mara ngapi tumetenda dhambi lakini hatujafa? Lakini Mungu angara anatuonea huruma, lakini Mungu angara anatulinda. Kwa nini umetenda dhambi kadhalika? Kwa nini nimetenda dhambi sijafa? Uwezi ukajiuliza hivyo. Upendo wa Yesu, upendo wa Yesu naweza kuulinganisha na kitu gani? Naweza kufananisha na kitu gani? Kwa nini tusiushuhudie? Kwa nini tusimtangaze? Kwa nini tunaona aibu? Tunaona watanicheka, watanicheka nikisema juu ya Yesu. Mutangaze bila kuwa na hofu. Yesu alikufa akafufuka. Yesu alikufa na kufufuka. Nani amekufa na kufufuka? Yeye aliye na uzima, aliye na funguo ya kuzimu, aliye na funguo ya uzima, aliye funguo ya mbinguni ni Bwana Yesu. Alipewa mamlaka yote. Na ndio maana katika Injili takatifu ya Mathayo sura 28 ukisoma kuanzia mstari wa 16 hadi wa 18, na ni utakutana na neno anasema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, mwende mkaitangaza habari njema, muwafanye watu wote kuwa wafuasi wangu. Kwa nini tusimutangaze Kristo? Watu wageuke, wamurudilie, waitwe wafuasi wa Kristo. Haleluya! Yeye aliyo na mamlaka yote ni Yesu wa Nazareti. Haya machache akakae ndani ya mioyo yetu, endelee kutusaidia kwa kuweza kwenda kuungana na Kristo ambaye ndiyo mkombozi wetu, mkombozi wa ulimwengu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Amina. Nawezekana hii ndiyo siku yako, basi weze kumwambia Mungu, mwambie niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie usijione aibu, usione maana yake hatuna mwingine anaweza kutukomboa, ni yeye peke yake. Na iko mahali hapa aweze kukusaidia. Kama unakubali kumwambia niguse, unakubali Bwana Yesu niguse, Na ukinigusa nitakuwa salama. Ni kweli leo akikugusa utakuwa salama. Mwambie Yesu, niguse, natamani uniguse, natamani uniguse siku ya leo, natamani uniguse jioni ya leo, natamani uniguse asubuhi ya leo, natamani uniguse mchana wa leo. Mwambie, na ukinigusa nitakuwa salama, nitakuwa salama. Naamini na akikugusa kweli utakuwa salama, utakuwa salama. Unakubali kumwambia siku ya leo, unakubali mtoto wa Mungu, na unakubali kumkabidhi maisha yako, unakubali kumwambia nimekubali kubadilika, nimekubali mwezi huyu, mwaka huu, nami nione uso wa Bwana, nami nione uso wake Yesu. Unakubali kumwambia Yesu, natamani kuna uso wako, natamani ujifunza kwako. Unakubali siku ya leo, mwambie basi. Tunaenda kuomba. Na wale walio wagonjwa basi katika muda na saa hii, unaweza katika muda na saa hii weka mkono pale unapoumia. Tunapokwenda kuombea wagonjwa, mwambie Yesu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Na hakika akikugusa kabisa utakuwa salama. Unakubali, unakubali kumwambia niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Yeye iko mahali hapa. Tunaenda kuomba. Usijionee, usione aibu. Omba kabisa, jiachilie, uombe, uombe. Tunaomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama watoto wako wa kiume na kike wamekusanyika katika muda na saa hii ili waweze kuguswa na mkono wako. Na ndio maana muda na saa hii nikiamini hakuna mwingine bila wewe Yesu, wewe ambaye umekufa na kufufuka, ulio na uzima, ulio na uhai. Katika siku ya leo mtoto wako wa kiume na kike anahitaji muguse, maana uguse moyo wake na uguse mwili wake. Anahitaji Bwana Yesu, ambao ninaleta sana sana, ambao muda na saa hii wamekuja mbele zako wakisema gusa mioyo yao, maana wamesikia ujumbe wa leo, wamekubali kusogelea, wamekubali kubadilika, wamekubali kuamuru wewe ukuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wamekubali kuanza upya siku ya leo. Nami ninaomba Bwana Yesu muda na saa hii basi wafanye viumbe vipya, wajaze Roho wako ambaye atakapoweza kuwawezesha, maana neno lake nasema katika Waroma sura ya 8 mstari wa 26, naye Roho Mtakatifu anakuja kutusaidia katika udhaifu wetu. Hatujui jinsi ya kuomba, lakini Roho Mtakatifu kwa kuwa tumekubali Kristo, ribasaka ribobobobosika ndolobosika ribababasaka ribobobobosika rikandolobosika rikandolobosaka, anakuja kutusaidia. Na ndio maana katika muda na saa hii basi tunasema asante kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye amekubali leo, amekubali kuanza upya. Achilia Roho wako aendelee kuingia ndani yake, aweze kumwezesha, aweze kumuongoza katika jina lako Bwana Yesu. Na ndio maana ninakuletea walio wagonjwa muda na saa hii, walioleta magonjwa yao, magonjwa sugu, wameona magonjwa yao amekuwa kama milima, amekuwa kama mabonde, wanaona kwamba wajui, wamefanya kila aina, imeshindikana. Lakini Yesu, wewe unaweza. Yesu, ninajua uwezo wako, utendaji wako. Ulipopita uliponya, ulipokwenda uliponya, na leo hujabadilika. Maana neno takatifu nasema, nikisimamia neno lako iliyo katika Waebrania sura ya 13 mstari yule wa 8 kwamba Yesu Kristo alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Rikatarabasaka, rikatarabasaka, rikorobosaka, Kandurobosaka. Na ndio maana Bwana Yesu ninakuita muda na saa hii, tembea mahali ambapo kwenye maodi, hapo hospitalini, hapo nyumbani, mtoto ambaye muda na saa hii haijaishi kwa ofisini, ambaye ni mgonjwa muda na saa hii amegusa mahali pana naumia, amekubali Bwana Yesu, anasema Yesu muguse, geuza Bwana Yesu mkono wake, maana usikwe mkono wake, lakini ugeuke kwa mkono wako Bwana Yesu, ukachukue magonjwa hayo ukayateketeze. Nami ninaachilia damu yako Bwana Yesu, ninaachilia damu ya Yesu Kristo muda na saa hii juu ya walio wagonjwa, walio katika koma, walio na paralizi, magonjwa ya presha, magonjwa ya estoma ambaye amewatesa muda mrefu, ambaye ameandamana nao miaka kadhalika, ambaye amekuwa pamoja nao muda kadhalika, magonjwa ya kisukari muda na saa hii, magonjwa ya ukimwi, Bwana Yesu ambaye muda na saa hii amekubali kama wewe unaweza unaponya, amekubali kama wewe kwa damu yake inaponya. Basi naomba hiyo damu ikanene mema, ikanene mema, vikorozi vinatoweka, magonjwa ya tumbo iko zinauma, vidonda vya tumbo vinakauka, rikarabasaka rikorobosika ndorobosaka rikarabasaka rikatorobosika ndarabasaka, kwa jina la Yesu. Hiyo damu inatiririka, hiyo damu inaenda kugusa, hiyo damu inaenda kuponya, hiyo damu ya Yesu, maana sio damu ya mnyama, maana sio damu ya binadamu, sio damu ya nguruwe, sio damu ya ng'ombe, sio damu ya mbuzi, ni damu ya mwana wa kondoo, ni damu ya Yesu Kristo. Ribobobobobobobosaka, ribobobobobobosaka, ribobobobobobosaka, ndorobosaka, ndorobosaka, ribobobobobobosaka, ndorobosaka, kandorobosaka, ribobobobobo kandorobosaka. Hiyo damu ya Yesu inaponya, hiyo damu ya Yesu inakausha, hiyo damu ya Yesu inarudisha uzima, inarudisha uzima. Haijaisha iko katika koma, haijaisha muda na sahihi, na madawa ametumia kila aina ya madawa, imeshindikana. Yesu we ni zaidi ya madaktari, Yesu we ni zaidi ya yote, maana we ndio ulio na uzima, maana we ndio mfinyanzi. Finyanga mtoto wako, finyanga mtoto wako wa kiume na kike, mufinyange muda na sahihi, mufinyange upya, rudisha uzima. Robosaka rikandorobosika, robosaka rikandorobosika, robosaka rikandorobosika, robosaka rikandorobosika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Robosaka rikandorobosika, rishandorobosaka, rikarobosaka ndarabasika, rikotorobosika. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus Christ. Thank you Holy Father. Thank you God. Thank you for your children. Thank you Holy Father. Thank you Father. Thank you, thank you, thank you. Thank you God. Rikatorobosika. Asante Bwana Yesu. Asante Jehova Jire. Asante Bendereza. Gusa watoto wako wajazito, walio mdanasaia, walio wajazito, wanaoumwa tumbo, wanaoumia Bwana Yesu, walio na magonjwa ya kansa, waliokuwa na magonjwa ambayo amewatesa. Enda kugusa Bwana Yesu, enda kugusa Bwana Yesu, gusa hizo tumbo, gusa, gusa Bwana Yesu, gusa mama huyo, gusa tasa huyo, gusa Bwana Yesu. Usiogope, enda kugusa Bwana Yesu, enda kugusa Bwana Yesu, enda kugusa Bwana Yesu, enda kugusa Bwana Yesu, enda kugusa Bwana Yesu. Yesu anagusa. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti is Lord, is Lord. Rabasaka rikorobosika rikandorobosaka rishandarabasaka. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus Christ. Thank you because you are God. There is nobody like you Jesus Christ. Thank you. Asante Bwana Yesu. Basi tunaomba kwa machache, lakini wewe unajibu kwa mengi. Tumeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninakutakia kila heri, nakutakia kila heri. Mungu akubariki, abariki kazi ya mikono yako, abariki unapotoka, unapoingia, abariki kila unaolifanya, libarikiwe. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe tusione hofu ya kumtangaza Kristo. Mshuhudie Kristo katika magumu, katika shida, Katika tabu, endelea kusema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, tena Yesu ni Bwana. Hata wakupinge, hata wafanye namna gani, lakini sema Yesu ni Bwana. Na tutafakari juu ya mwisho wetu. Basi kama mwisho wetu utakuwa namna gani, hatutatenda dhambi, tutaogopa dhambi. Uwe na wakati mwema, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Tumia ujumbe wengine, sambaza ujumbe na uifanye kazi ya uinjilisti kama Mungu akuwezeshavyo. Amina. Kwa heri mtoto wa Mungu, tutazidi.